Naam, mpendwa mtazamaji wangu, ninakukaribisha tena katika siku nyingine hii ya leo. Mimi ni Mwalimu Daniel wa Dar es Salaam, Tanzania. Na siku ya leo tutakwenda kujifunza mwendelezo, yani maendeleo ya uelewa wa fundisho la utatu katika dhehebu la SDA. Watu wengi wamenipigia simu na kujaribu kuniuliza kwamba mwalimu, mbona masuala ya Waislamu hatuendelei nayo sasa? Sio kwamba hatuendelei, ni kwamba hiki ambacho tunataka kukifanya sasa tukishakiweka sawa, masuala ya Uislamu yanakwenda tu katika wepesi kabisa. Kwa hiyo kulikuwa na historia ambayo inatakiwa tuijue, na tukishaijua hiyo historia inaturahisishia katika mambo mengine yote. Sante wapendwa, wakati tunamsubiri aweze kuweka sawa, naomba sasa nikapate kumshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu unayetangaza mwisho tangu mwanzo, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya wote ambao wanafuatilia na kusikiliza fundisho hili. Ninaomba wote kapate kutuweka katika ufahamu wa pamoja. Asante kwa ajili ya yote ambayo yatakwenda kusomwa mahali hapa. Asante kwa ajili ya ufahamu ambao utakwenda kuwekwa wazi, neno lako likiwa kiongozi. Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe utakwenda kusimama na kujitukuza mwenyewe. Katika jina la Yesu, amen. Ninashukuru kwa sababu huyu ndugu akija tena moja kwa moja tutamkaribisha aanze tena kutupa ule mtiririko, yani maendeleo ya uelewa wa fundisho la utatu katika Sabato. Na baadaye kama kuna watu watakuwa na maswali, basi tutatamani kwenda kuyasikiliza. Mwalimu Chaka anasema, Filipo, usifungue YouTube wala Facebook ukiwa kwa studio ili kuepuka huo mwangwi. Asante sana. Kuna huyu sijui Evangelist Hari anasema Waadventista wa Sabato wa zamani hakuamini fundisho hili la utatu. Ni baada ya majasusi wa Roma kulivamia kanisa la Wasabato, ila Mungu ako na masalia na watapeperusha ukweli bila uoga wowote. Huyu ndio mtazamo wake huo.
Naam, Bwana Daniel, unanisikia sasa hivi?
Sasa hivi nakusikia.
Okay, na nadhani nitaweka vizuri mitambo yangu baadaye hapo au kwa siku zingine. Kwanza ninakushukuru kwa ombi ulilokwisha kuomba. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kutuombea. Lakini pia nadhani swali la muulizaji, naomba nisomee tena swali la muulizaji. Hapo ndio tunaanzia mada yetu yani. Huyo muulizaji kaja vizuri sana yani. Naomba tena ulisome hilo swali na hapo hapo ndio sasa tutaanza mjadala wetu.
Unamaanisha huyu niliyekuwa nasoma sasa hivi?
Huyo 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 uliyekuwa unamsema anasema kwamba sijui ukweli utashinda, sijui kuna mambo ameyasema hapo.
Hebu yasome, nimekuwekea hapo.
Anasema hivi, huyu anaitwa Evangel, nadhani hiyo EV ana maana ya evangelist nadhani eh? Evangelist, anisamehe kama nitakuwa nimekosea kuelewa hilo neno EV. Evangelist Hari, Waadventista wa Sabato wa zamani hawakuamini fundisho hili la utatu. Ni baada ya majasusi wa Roma kulivamia kanisa la Waadventista wa Sabato. Ila Mungu ako, nadhani anamaanisha yuko na masalio na watapeperusha ukweli bila uoga wowote. Hapa hapa ndio nataka nianzie. Kumekuwepo na upotoshaji mwingi sana na watu wengi ni kama Kwa Kiswahili cha mitaani, naomba mnisamehe kutumia Kiswahili hicho cha mitaani, kwamba watu wengi wameingizwa mkenge na kile kinachodhaniwa kwamba ni matengenezo. Maana hapa ametumia masario kwamba ni matengenezo katika kanisa la Waadventista wa Sabato kurudi katika mafundisho ya awali ama ukweli wa awali ambao wao wanadhani kwamba umeharibiwa na majezuiti, kwamba kanisa la Kikatoliki limefanya kila hila kuharibu ukweli huo wa Waadventista wa Sabato wa zamani. Sasa mafundisho haya sio kweli. Nadhani ikiwa Bwana Hari alikuwa anafuatana nasi katika kipindi kilichopita, tulijaribu kuweka historia ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Bwana Hari pamoja na wenzako wote na wale wanaofundisha mafundisho haya ambayo kwa kweli mimi nayaita ni mafundisho potovu yaliyolenga kuwadhoofisha watakatifu na kuwaharibu watakatifu wa Mungu. Niwaambie kwamba, niwakumbushe tu ya kwamba kanisa hili la Waadventista wa Sabato ni zao la mkusanyiko wa Wakristo wengi ambao walikuwa wamekuja pamoja katika tumaini moja la kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Hawa Wakristo hawakuwa hata na nia ya kuanzisha dhehebu. Yaani ni kwamba ikiwa kulingana na uelewa wao wa kipindi kile wa unabii, ikiwa ungekwenda ndivyo ilivyokusudiwa, ina maana kusingekuwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Hawakutarajia kwamba kanisa hili litakuwepo na kwamba wanajiunda ili kuanzisha kanisa. Na sasa kwa sababu ya kutotimia kwa unabii huo ambao kiukweli walikuwa wameelewa vibaya tukio na makusudi ya nabii Danieli alipokuwa ameandika katika kitabu cha Danieli sura ya 8 aya ya 14, hata nyakati za asubuhi na jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. 2300 kwa maana ya siku ama miaka 2300 ambayo ilikuwa inaishia kwa mujibu wa unabii ambao ni sahihi sahihi kabisa ya siku hizo zile ama miaka hiyo ilikuwa inaishia mwaka 1844, na hii haina mjadala na hii haina upinzani wowote. Hii ni unabii sahihi, ni utafsiri sahihi ya unabii huo, lakini sio sahihi kwa maana ya tukio. Kwa hiyo Bwana Hari, nataka nikwambie kwamba hawa watu naam,
Samahani Mwalimu Filipo, ninaomba unapofundisha
Ninaomba unapofundisha
huo unasema kwa mujibu wa dhehebu la kwa mujibu wa Usabato, kwa
huo unasema kwa mujibu wa dhehebu la kwa mujibu wa Usabato,
Ya,
sababu
kwa sababu
na ndio maana somo letu leo ni kwa mujibu wa Wasabato.
aha, sawa sawa.
Sawa sawa.
Somo letu liko
Nimesema hivyo
Nimesema hivyo
hivyo hivyo.
kwa sababu tafsiri zingine
Yaani somo
zingine ile 2300 sio siku, ni nyakati.
ile 2300 sio siku, ni nyakati.
Ya tutakuja
Kwa hiyo
Kwa hiyo
kujadili
asante sana. Haya, karibu.
asante sana. Haya, karibu.
katika mada zetu zijazo. Bwana Danieli, najua wewe na mimi tunatofautiana kwa mambo kadha wa kadha, lakini pia tunakubaliana kwa mambo mengi. Kwa hiyo haya yatakuwa ni baadhi ya mambo kufafanua katika nyakati zijazo. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Bwana Hari ambaye ana imani sawa na mimi ya kwamba baada ya kipindi hicho hawa watu hawakuwa hata na nia ya kuanzisha dhehebu, lakini wamejikuta wako pamoja, halafu ni watu ambao wana imani tofauti tofauti. Wamo watu wa kutoka Christian Connection, Baptist, Presbyterian na madhehebu mengi ya kipindi hicho ya Kiprotestanti. Na kwa kiukweli sio Kiprotestanti, hata Wakatoliki ilikuwa ni imani ya kidunia hii, watu wamekuja pamoja. Sasa watu wa namna hii wana imani tofauti tofauti, huwezi ukaweka pamoja, lazima kuwepo na transition, lazima kuwepo na kipindi cha kukaa pamoja, kuyaangalia mambo na kuwekana sawa kufikia katika imani moja. Sasa tuje katika fundisho letu la leo la Utatu Mtakatifu. Je, ni kweli kwamba limeingizwa kihila ndani ya kanisa, kwamba hili fundisho ni la kihila?
Nadhani ikiwa ulinifuatilia kipindi na watazamaji na wasikilizaji wangu wengine, ikiwa walifuatilia kipindi kilichopita, tulikuwa tunajaribu kuangalia kutokea kwa fundisho hili katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Leo nitaendelea tu kugusia kidogo na kujumlisha yale ambayo tulikuwa tumeyazungumza, na leo nitashare screen bwana Daniel, ngoja nijaribu leo kushare screen kama nitaweza. Presentation yangu hii hapa, sijui inaonekana sasa leo bwana Danieli, nadhani okay, sijaiara, ngoja niweke hapo.
Ndugu Philip, nimeshaingiza.
Umeiona?
Nimeshaijaza hapo eh.
Okay, sawa. Sasa okay, tutakuwa nitawapitisha wasikilizaji wangu na watazamaji kwa kina zaidi katika mada hii ili tuelewe, tuondokane na upotoshaji. Kuna upotoshaji mwingi ambao umeingizwa na watu wakitishwa kwa kisingizio cha kwamba fundisho hili liko katika kanisa letu kwa kuingizwa kwa hila. Na mimi kwa hiyo historia ya fundisho hili katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato ikoje? Kwanza kabisa niwaambie ya kwamba waasisi wa kanisa letu kwa bahati mbaya sana hawakuelewa fundisho la Utatu Mtakatifu lilivyofundishwa katika mtaguso wa Nikea. Hawakuwa, yani walikuwa na misunderstanding, naweza nikatumia neno hilo la Kiingereza ndio zuri, uelewa sahihi. Hawakuwa na uelewa sahihi wa fundisho la Nikea ama mtaguso wa Nikea juu ya Utatu Mtakatifu. Kwa nini? Nitatoa mfano tu. Kwa mfano Uriah Smith anasema hivi katika gazeti la Review and Herald la Julai tarehe 10 mwaka 1856, na nimepanga haya matukio na maneno yao kwa miaka ili tuone namna uelewa wao ulivyokuwa ukipanuka na kukua. Uriah Smith katika gazeti hilo anasema hivi, the doctrine called the Trinity, yani fundisho linaloitwa Utatu, claiming that God is without form or parts, that the Father, Son and Holy Ghost, the three are one person, is another false doctrine. Unamwona Uriah Smith yeye anaelewa ya kwamba eti fundisho la Utatu Mtakatifu linafundisha kwamba Mungu yani ni kitu kimoja kisichokuwa na nafsi, yani sio nafsi tatu. Yani hakulielewa kwamba fundisho la Utatu linahusu nafsi tatu. Yani anasema kwamba fundisho hilo la Utatu kwamba God is without form or parts. Hii sio kweli. Tutaona creed ya Nisea ilikuwa inasema nini. Huyo ni Uriah Smith. Joseph Bates anasema nini kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu? Anasema, respecting the Trinity, I concluded that it was an impossibility for me to believe that the Lord Jesus Christ, anasema kuhusiana na fundisho la Utatu Mtakatifu, nilihitimisha ya kwamba ilikuwa haiwezekani kwangu mimi kuamini kwamba Bwana Yesu Kristo, the Son of the Father, yaani mwana wa Mungu, was also the Almighty God, the Father, one and the same being. Kwamba eti fundisho la Utatu Mtakatifu linahusiana na kusema kwamba Yesu Kristo ndiye huyo huyo Mungu, ndiye huyo huyo Baba. Yaani huyu naye anamaanisha ya kwamba Baba na Mwana hakuna tofauti. Sasa hii si fundisho la Utatu Mtakatifu ili kulingana na Nikea. Haya, RF Cottrell mwaka 1869 katika Review and Herald la Julai 6 anaeleza hivi: we understand that the term Trinity means the union of three persons, not offices in one God.
So that the Father, Son and Holy Ghost are three at least and one at most. That one person is three person and that three persons are only one person. Sasa yani unaona huu ni mkanganyiko wa sisi wa kanisa la Adventista wa Sabato, namna ambavyo hawakulielewa. Yani wao walidhani kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu ni modalists. Huenda tukipata muda tutaeleza versions za Utatu Mtakatifu baadaye huko. Haya, John Nevis Andrews katika gazeti la Review and Herald la Machi 6, 1855, sikiliza anavyosema kuhusu Utatu Mtakatifu. The doctrine of the Trinity, which was established in the church by the Council of Nicaea AD 325, kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu lililoanzishwa katika mtaguso wa Nikea wa mwaka 325, this doctrine destroyed the personality of God and his son Jesus Christ our Lord, kwamba linaharibu kabisa nafsi ya Mungu na ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu ya kuamini kwamba Mungu ndio huyo huyo Yesu, ndio huyo huyo Roho Mtakatifu, ndio huyo huyo Mungu. Kwa hiyo tutaona kwamba imani yao hiyo haikuwa sahihi. Mwingine John Loughborough katika Questions for Bro Loughborough katika Adventist Review and Sabbath Herald la Novemba tarehe 5, 1861 anaeleza kwamba it is not very consonant with common sense to talk of three being one and one being three. Yeye naye Loughborough anasema kwamba haiwezekani na haingii akilini kuzungumza tatu iwe moja na moja iwe tatu. Sasa haya yote haya yanaeleza uelewa. Sasa jamani, kwa sababu ya muda wako wengi tu, lakini kiukweli hawakuwa wanaelewa kwa usahihi fundisho la Utatu Mtakatifu. Sasa kwa mujibu wa mtaguso wa Nikea, sasa tuone kama ufahamu wao ulikuwa sawa kulielewa fundisho la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu nini kwa mujibu wa Nikea? Nikea 325 ina mwaka 325 anasema we believe in one God, the Father, the Almighty, maker of heaven and earth, of all nations, seen and unseen. We believe in one God, in one Lord, Jesus Christ, the only Son of God, eternally begotten of the Father, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, of one being with the Father. Anasema tunaamini juu ya Yesu Kristo, Bwana Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, wa milele, ambaye ametoka kwa Baba, mwanga kutoka kwa mwanga, nuru kutoka kwa nuru, kutoka kwa Mungu wa kweli na Mungu wa kweli. Kwa hiyo hili ndio fundisho la Utatu. We believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father. Haya. Mtaguso huo ulirudiwa tena katika mtaguso wa nani, fundisho hilo lilikaziwa katika mtaguso wa Constantinople wa 381. We believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, and of all things visible and invisible. And in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all worlds, aeon, light from light, very light from very God from very God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Kwa hiyo hili ndio fundisho kuhusu Yesu na Roho Mtakatifu lilivyofundisha. The Holy Ghost, the Lord, and the giver of life, who proceeds from the Father and from the Father. Hii ndivyo walivyoamini, lilivyofundisha fundisho la Utatu Mtakatifu, tofauti na hivyo walivyokuwa wanaamini. Sasa taratibu wakaanza kujifunza. Kumbuka kwamba kwenye somo letu lililopita tulijifunza hivi, walipokutana kuanzia mwaka 48 mpaka 50, walikuja kwa pamoja kwa maombi, kufunga na kujifunza Biblia. Wakati mwingine wanakesha, wakaja na mafundisho sita. Mafundisho sita hayo, kwa kukumbusha, waliamini juu ya Sabato, lakini pia waliamini Juu ya kurudi kwa Yesu Kristo, lakini waliamini juu ya ujumbe wa malaika watatu, waliamini juu ya amri 10 za Mungu na Sabato ikiwemo na hali ya wafu. Hayo mafundisho walikaa pamoja na kujifunza. Baada ya hapo kukawa sasa na mazungumzo yalikuwa yakiendelea kupitia kwenye magazeti, lakini wakati mwingine Bible conferences zitafanyika kama tutakavyoona baadaye, na haya ndiyo mambo ambayo
Kabla hatujaendelea,
wali walijifunza. Naam.
Sijaelewa.
Naam.
Mimi naona na wasikilizaji mnapata mwangu, unanisikia vizuri Daudi?
Mimi naona wasikilizaji mnapata mwangwi, unanisikia vizuri Daudi?
Nakusikia eh.
Hakuna mwangwi?
Nakusikia ila una mwambi, una mwangu, kuna maiki na mwangwi. Kuna maiki na mwangwi.
Nafikiri
Unasema
Nafikiri
kuna mtu amewasha maiki katika wasikilizaji ikiwa wapo.
Inaonekana pengine ni sisi.
Inaonekana pengine ni sisi.
Mi nimetoa vitu vyote, nimebakiza kamera na
Hebu okay, hebu endelea, endelea nikiwa narekebisha hiyo.
Okay, hebu endelea, endelea nikiwa narekebisha hiyo.
Unanisikia mwangu kwani?
Mimi nausikia kuna mwangwi, kuna sauti inatoka huku.
Mimi nausikia kuna mwangwi, kuna sauti inatoka huku.
Na mi nasikia ni kwamba kuna mwingiliano wa mic fulani na mi nausikia.
Ya, naomba wewe endelea, mimi nitoke ili nirekebishe hiyo.
Ya, naomba wewe endelea, mimi nitoke ili nirekebishe hiyo.
Okay. Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kuelezea kwamba katika miaka sasa kuanzia mwaka wa 850, 1850 na kuendelea, hapa katikati kumekuwa na majifunzo mengi. Kumbuka kwamba wameenda hatua kwa hatua. Kwanza kulikuwa na mkazo juu ya fundisho la Yesu, kujifunza juu ya Yesu, kujifunza juu ya Yesu. Sasa kumekuwa na sintofahamu, waasisi hawakukubaliana katika kile walichokuwa wakifundisha juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu ama kuhusu Yesu. Sasa naanza mjadala wao kuhusiana na Yesu. Fikiria hii hapa. Uriah Smith katika Thoughts Critical and Practical on the Book of Daniel and the Revelation ya cha mwaka 1865. Nakupeleka kwa miaka ili uweze kuelewa upana wa mambo yalivyoenda. Shida unajua, usipozama kujifunza ukangojea tu mtu fulani aseme, hata kama unamwamini vipi, asiseme tu, uwe kama Mberoya. Unajua Waberoya, Paulo alipoenda kwao, usoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume nadhani 11:17, Paulo kwa Waberoya hawakumkubali hivi hivi, alivyowaambia wakazama, wakaanza kujifunza na wao. Sasa wewe hata kama mtu unamwamini vipi kwamba anajua mafundisho, ni mwalimu, akisema ukiona kitu kiko tofauti na imani, zama na wewe ujifunze. Usikubali kubali tu hivi hivi. Sasa sikiliza, huyu hapa ni Uriah Smith kuhusiana na Yesu. Anasema hivi: moreover, he Christ is the beginning of the creation of God. Kwamba zaidi ya yote Yesu Kristo ni mwanzo wa uumbaji wa Mungu, not the beginner. Unaona nani Uriah Smith haamini kwamba Yesu ndiye mwanzilishi wa uumbaji. Lakini yeye ndiye mwanzo wa uumbaji wa Mungu, but the beginning of the creation, kwamba the first created being dating his existence far back before any other created being or thing next to the self-existent and the eternal God. Kwamba Yesu ndiye muumbwa wa kwanza, kiumbe cha kwanza. Huyu ni Uriah Smith mwaka 1865 anaeleza hivyo. Soma katika ukurasa wa 59 wa kitabu hicho. Baadaye katika kujifunza, Uriah Smith akaja kugundua kwamba alichokuwa anafundisha si sahihi. Uelewa wake sasa umeongezeka. Mwaka 1882 kitabu chake akakiedit tena akakihariri, akaandika hivi, akahariri hiyo sentensi. Anaandika anasema, moreover he He is the beginning of the creation of God. Some attempt by this language to uphold the error that Christ was a created being. Unaona, ameshaikana yeye mwenyewe statement yake ya mwanzo kwamba wengine wanashikilia kosa la kwamba Yesu Kristo alikuwa ni kiumbe wa kwanza, dating his existence prior to that of any other created being or thing. Kwa hiyo unaona huyu ni mtu ameanza kuelewa. Sasa wewe ikiwa unataka kufata pioneer tu, unasema bana sisi tunafata waasisi. Haya sasa unamfata Uriah Smith yupi? Unamfata Uriah Smith aliyesema kwamba Yesu aliumbwa, au unamfata Uriah Smith anayesema Yesu Kristo sio kiumbe wa kwanza? Unaona? Kwa hiyo hilo ni tatizo. J.M. Stevenson katika mada ya Atonement, Review and Herald ya Novemba hii hapa. To say that the Son is as old as his father is a palpable contradiction of terms. Yani kusema kwamba Yesu Kristo ni wa zamani kama alivyo Baba ni mkanganyiko unaogusika wa mambo. It is a natural impossibility for the Father to be as young as the Son or the Son to be as old as the Father. Unaona, huo ni mwaka 1854. Sasa DM Canright ambaye nilimsema kipindi kile kabla hajakubaliana na fundisho la Utatu Mtakatifu, angalia anavyosema gazeti la Review and Herald la Juni 18, 1867, The Personality of God. Anasema, but the Trinitarian contradict this by saying that the Son and the Holy Ghost are just as much the true God as the Father. Kwa hiyo ndio sasa nitaka wako wengi jamani, kwa sababu ya muda nitakuonyesha baadaye labda katika discussion kuonyesha kwamba hawa uelewa wao juu ya Yesu Kristo ulikuwa unaongelea. Waggoner anasema our object in this investigation is to set forth Christ's rightful position of equality with the Father. Unaona sasa mwaka 90 huu hapa wameanza sasa kuelewa, kumbe Yesu Kristo yuko sawa na Mungu. Huyu ni Waggoner anasema in order that his power to redeem may be the better appreciated, kwamba ni lazima tuweke msimamo wetu wa uelewa sahihi wa kwamba nafasi ya Yesu Kristo katika kuwa kwake sawa na Baba, ili tuweze kuielewa nguvu iliyotukomboa na kuithamini. Anaendelea. This is wrongly interpreted to mean that ngoja nisome yote. Anasema the view in question is about upon a misconception of a single text, kwamba mtazamo wa kuhusu jambo hili tunalozungumza nalo linatokana na kutoelewana na fungu la Yohana sura Ufunuo sura ya 3 aya 14 inayosema and unto the angel of the church of Laodicea write, na kwa kanisa la Laodikia andika, these are things which says the Amen, haya ndiyo asemayo yeye aliyeamini, the faithful and the true witness, aliyeshahidi na mwaminifu, shahidi wa kweli, the beginning of the creation of God, mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Aha, Waggoner anatafsiriaje? Anasema this is wrongly interpreted to mean that Christ is the first being that God created. Anampinga Uriah Smith that God's work of creation began with him, but this view antagonized the scripture which declare that Christ himself created all things, kwamba wazo hilo linapinga Biblia, maandiko matakatifu yanayosema kwamba Yesu Kristo yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote. To say that God began his work of creation by creating Christ is to leave Christ entirely out of the work of creation, kwamba kusema kwamba Yesu Kristo ndiye wa kwanza kuumbwa ni kumwondoa katika kazi ya uumbaji, wakati kazi ya uumbaji kwa mujibu wa Biblia imeanzishwa na Yesu mwenyewe. Sasa ikiwa tutawafata pioneer, tutakuwa pia tumepingana na Ellen G. White ambaye wengi wa Waadventista wa Sabato wanaamini kwamba alivuviwa na wanamchukua katika daraja la juu kwa wale wa mapioneer. Yeye mapioneer aliwachukuaje? Waasisi maandiko yao aliyachukuaje? Anasema hivi, some interpretation of scripture given by Dr. Waggoner I do not regard God as correct. Anasema baadhi ya mafundisho na maelezo ya maandiko matakatifu yaliyoelezwa na Waggoner sikubaliani nayo. Hapa naendeleza 1888 katika ile conference ya kikao kikubwa kabisa kilifanyika Minneapolis juu ya righteousness by faith. I believe without doubt that God has given precious truths at the right time to Brother Jones and Waggoner. Do I place them as infallible? Je, niwafanye kuwa ni watu wasiokosea? Do I say that they will not make a statement or have an idea that cannot be questioned? Kwamba je, niseme kwamba watakuwa na mambo ambayo hayawezi kutiliwa mashaka na kuwekewa maswali, or that cannot be error, ama hawana makosa? Do I say so? Je, ninasema kwamba mambo yao hayana makosa na mafundisho yao hayana makosa? No, hapana. I do not say any such thing. Sisemi hivyo kwamba mafundisho ya hao waasisi hayana makosa. Kwa hiyo ni walikuwa wanadamu kama wanadamu. Mungu alikuwa anawaangazia polepole kufikia uelewa sahihi wa mafundisho ya kibiblia. Sasa gazeti la Desire of, katika kitabu cha Desire of Age cha 1800, Tumaini la Vizazi Vyote, 1898, hiki ndio kilikuja kutoa mwangaza mpana sana juu ya nafsi ya Yesu, juu ya Yesu na Roho Mtakatifu, na uelewa mpana kwa kadiri ambavyo majadiliano yalikuwa yakiendelea. Akawaeleza Ellen White katika kitabu hicho, In Christ is Life Original and Borrowed and Delivered. Katika Yesu Kristo kuna uhai asilia, sio wa kukopeshwa kwamba eti aliumbwa ndio akakabidhiwa uhai. Yeye mwenyewe Yesu Kristo ana uhai asilia, unborrowed, sio uhai wa kuazimishwa, undelivered, wala sio wa kupewa pewa tu. He that has seen the Son has life, has the Son has life. Yeye aliye na mwana ana uzima. Kwa nini? Kwa sababu ana uzima wa milele. The divinity of Christ is the believer's assurance of eternal life. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni uzima. Ellen White katika gazeti la Review and Herald 91, unaona tunavyosonga na uelewa wa hawa mapioneer. The reconciliation of man to God could be accomplished only through a mediator who was equal with God. Yaani kwamba upatanisho wa mwanadamu ungewezekana tu kukamilishwa kupitia mpatanishi ambaye yeye mwenyewe huyo mpatanishi ni sawa na Mungu, yuko sawa na Mungu. So unaona uelewa tumesafiri na uelewa sasa unaanza kupanuka, unaenda kupanuka zaidi. Anaendelea mwaka 1900 hii sasa katika gazeti la Signs of the Time la August 29, Christ is the pre-existent Kristo. Pre-existent yani ni kwamba aliishi kabla ya kuja hapa duniani. Self-existent Son of God, yeye mwenyewe ni self-existent, yani ameishi kwa yeye mwenyewe. Ase, yani mbona haya mambo yanaeleweka tu jamani, hatuhitaji hata kugonganisha mambo. Special Testimony B ya 1905. Unaona tunavyoenda, tunasafiri na miaka tu na uelewa unabadilika. The Father is all the fullness of anasema the Father is all the fullness of God. Baba ni utimilifu wote wa Mungu bodily, kimwili, and is invisible to mortal sight, na yeye haonekani kwa macho ya kibinadamu. The Son is all the fullness of the Godhead, na mwana na yeye ni utimilifu kamili wa uungu. Kuhusu Roho Mtakatifu anasemaje? The Comforter that Christ promised to send after he ascended to heaven is the Spirit in all the fullness of the Godhead. Na Roho msaidizi ambaye Yesu Kristo alimwahidi kumtuma baada ya kuwa amepaa mbinguni, yeye huyo Roho Mtakatifu ni utimilifu wa uungu wote. I say, there are three living persons of the heavenly trio. Kuna watatu, kuna nafsi tatu za watatu wa mbinguni. In the name of these three great powers, katika jina la hizo nguvu kubwa hizo, the Father, Baba, the Son, Mwana, and the Holy Spirit, na Roho Mtakatifu. Those who receive Christ by faith are being baptized. Wale wanaompokea Yesu Kristo kwa imani wanabatizwa kwa jina hilo la nguvu tatu. Tunabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, unaibuka maji. Huu ni uelewa unazidi kuelewa kuongelea. Sasa kwa sababu ya muda nilitaka kukuonyesha namna ambavyo waasisi walikuwa wanatofautiana katika baadhi ya mambo. Sasa tumefika mwaka 1913. Bwana mmoja anaitwa FM Wilcox, katika kipindi hicho alikuwa ni editor wa magazeti yetu. Akaandika The Message of Today katika gazeti la Review and Herald la Oktoba 9, 13. Unajua watu wanasema fundisho la Utatu Mtakatifu limeingizwa na majesuiti mwaka 80 bila kuangalia historia. Sasa sikiliza hapa, mwaka 1913, kabla hata kanuni zetu za kwanza hazijatoka za mwaka 31, 931. Wilcox anaandika hivi: for the benefit of those who may desire to know more, particularly the cardinal features of our faith, kwa ajili ya faida ya wale wanaotaka kuelewa mafundisho yetu makubwa makuu, held by this denomination tunayo, ambayo kanisa hili linayachukulia, we shall state that the Seventh Day Adventist believe. Sasa tunawaambia ya kwamba Waadventista wa Sabato wanaamini yafuatayo. Namba moja, in the divine Trinity, wanaamini katika Utatu Mtakatifu. Mwaka 1913 hapa, wala hata Leroy Froom hakuwepo. Unajua wengine wanasema Leroy Froom ameandika kitabu sijui Coming of the Comforter, mara sijui Leroy Froom ameandika Evangelism akatia humo. Haya ni mambo hata Leroy Froom aliandika. Leroy Froom kitabu chake ameandika nani mwaka 1900 nadhani 20 28. Hapa mapema kabisa hapa Leroy Froom hayupo, wala sijui hapa Question on Doctrine ya mwaka 1950 haipo, wala sijui nini havipo. Jamani, tuangalieni haya mambo bana, uzuri wake. We believe in the divine Trinity. This Trinity consists of the eternal Father, a personal spiritual being, omnipotent, omniscient, infinity in power, wisdom and love of the Lord Jesus Christ, the Son of the Holy Father, through whom he created all things. The Holy Spirit, the third person of the Godhead. Mwaka 1913. Dudley Marvin Canright akaconclude, anasema, ngoja hii statement nishajieleza. Sasa kulikuwa na kipindi kirefu cha kujifunza kuondoa takataka walizokuwa nazo, wametoka nazo kwenye madhehebu yao huko ya zamani ya Jumapili, wamekuja hapa wanaunda sasa taasisi moja, wawe na uelewa mmoja wa maandiko. Kulikuwa na miaka ya takriban 50 ya kujifunza mambo mbalimbali na yanayohusiana na imani na hasa uungu wa Yesu. Kipindi hicho chote nini kichocheo cha kujifunza zaidi juu ya Yesu Kristo? Ellen White akaandika kipindi hicho kuwaambia kanisa nafasi ya Yesu katika mafundisho ya kanisa. Ellen White aliwaandikiaje? Katika gazeti la Review and Herald la Machi 11, 1890, akasema, as a people we have preached the law until we are as dry as the hills of Gibeah that have had neither dew nor rain. Anasema kama watu, yani kama kanisa, tumehubiri sana sheria mpaka tumekuwa wakavu kama milima ya Gilboa isiyokuwa na mvua wala umande. Nini? Kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu katika kipindi hicho baada ya kuzijua zile kweli sita, baada ya kujua zile kweli sita, walikuwa na msukumo, wamejua aha, kuna the heavenly sanctuary, huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni, hali ya wafu na Sabato na ujumbe wa malaika watatu, kurudi kwa Yesu mara ya pili, amri 10 za Mungu. Haya yote yakawa msukumo kwamba tuiambie dunia, lazima tuwahubirie dunia haya, wajue ukweli huu ambao tumeupata katika maandiko, kitu ambacho kilikuwa sahihi kabisa. Walipashwa kuhubiri kile ambacho wamejifunza, wamejua ukweli, walipashwa kuhubiri ukweli huo. Lakini bahati mbaya, katika kusisitiza hayo mambo waliojifunza na kuyaona, wakajisahau kumhubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo wakaonekana Kama cult, kwamba this is not a Christian church, it is a cult. Kwa mbona hao watu hawana mkazo juu ya Yesu Kristo? Ndio Ellen White akawakumbusha hapa, akawaambia kwamba sasa as a people we have preached the law until we are as dry as the hills of Gibeah that had neither dew nor rain. Kama watu tumehubiri mno sheria, tumehubiri mambo mengine bila kumhubiri Yesu. We must preach Christ in the law and there will be sap and nourishment in the preaching that will be as food to the famishing flock of God. Ni lazima tumhubiri Yesu Kristo ndani ya hizo amri 10 za Mungu, tumtangaze Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa kipindi hicho sasa wakaanza kuharakati sasa kumjifunza Yesu na kumhubiri Yesu Kristo. Akaendelea Ellen White 1992, ministers need to have a more clear, simple manner of presenting the truth as it is in Jesus Christ. They themselves need to comprehend more fully the great plan of salvation. Kwamba wachungaji wetu wanahitaji kuwa na uelewa mzuri wa namna ya kuwakilisha ukweli kama ulivyo katika Kristo Yesu Kristo. Wao wenyewe wanapaswa kuelewa kwa uwazi zaidi mpango wa ukombozi kama ulivyo katika Kristo Yesu Kristo. Kwa hiyo kukawa na mkazo wa kuelewa hivyo. Sasa baada ya kipindi hicho sasa mwaka 1900, kumbuka kwamba haya maneno Ellen White amesema 1892, mwaka 1980, 1896 kanisa likaamua kuwa na kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Kwa wale msiojua, huwa tuna mafundisho ambayo tunajifunza kwa robo kwa robo, tunayaita lesoni, mafundisho ya lesoni. Zipo lesoni kwa mwaka, tunakuwa tumejifunza robo nne, tunakuwa na miezi mitatu ya kujifunza mada fulani. Sasa wakamcommission William Prescott aandike lesoni inayomhusu Yesu, na wakasema tujifunze kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana mwaka 96, 1896. Prescott akachukua kitabu cha Yohana akaanza kujifunza, na wakasema kwamba lesoni zetu huwa ni robo kwa miezi mitatu mitatu. Safari hii kwa sababu tumepewa agizo la kumjifunza zaidi Yesu, hapana, tutakachofanya safari hii mwaka mzima tunajifunza kitabu cha Yohana ili tumfahamu Yesu vizuri. Kwa hiyo Prescott akaanza utafiti wa kitabu cha Yohana kumhubiri, kumfundisha Yesu Kristo. Sasa na Prescott akiwa alienda Australia kufanya mahubiri na mahubiri yake yote yalikuwa Christ centered. Akakutana wakati huo Ellen White alikuwa anaishi Australia pia. Kwa hiyo akawa na presentation zake kuhusiana na mada ya Yesu Kristo, kuna makambi, kwenye mahubiri mengi, na wengi walibarikiwa sana. Sasa akiwa Australia akaamua kujikita kujifunza juu ya habari za Yesu Kristo. Prescott akaenda katika maduka ya vitabu kwa sababu ya tunza fedha na nini nini, akaenda atafute vitabu vya zamani, na akaenda kwenye vitabu vya mitumba vilivyokuwa vinauzwa. Sasa akapata kitabu kimoja cha bwana mmoja anaitwa Augustus Neander kilichokuwa kinaitwa Lectures on the History of Christian Dogma. Akakichukua nani, Prescott akachukua kile kitabu na akaanza kuperuzi kuperuzi, akaenda moja kwa moja, alianzia uchunguzi wake kwenye sura ya 6 ambayo inahusu mabishano ya Kikristo juu ya Kristo na Utatu Mtakatifu katika karne tatu za mwanzo. Ina maana kutokea Nisea na mambo yote yalivyo. Kwa hiyo Prescott akajifunza sana mambo mengi sana kuhusu Yesu. Kwa hiyo akaandika hilo fundisho na utafiti wake katika lesoni ya mwaka mzima ya mwaka 1896. Na utasoma ameandika kitabu kinaitwa Jesus, nadhani nimekinukuru hapa, kinaitwa The Doctrine of Christ, The Doctrine of Christ. Baadaye nitaleta nani zake. Baada ya hapo mwaka 1919, kipindi kilichopita niliwasomea nukuu za Bible Conference. Mwaka 1919 kulifanyika kongamano la Biblia.
Kubwa sana kuweza kufanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kongamano hilo lilijumuisha waandaaji wake ni A.G. Daniel aliyekuwa rais wa General Conference, Edwin L. Palmer, na nimeandika miaka yao ya kuzaliwa ili ujue kwamba hawa walikuwa wanaelewa kinachoendelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Palmer aliyezaliwa mwaka 69, kwa hiyo amekuwa akiliona kanisa linavyoendelea, sio nani huyu. John R. Shaw 1870, aliyekuwa katibu mwandamizi wa GC. George B. Thompson amezaliwa mwaka 1862, na Warren Howell amezaliwa 62 na yeye. Hawa walikuwa waandaji wa kongamano hilo. Wajumbe wengine wa kamati hiyo walikuwa ni William Prescott ambaye ndio huyo nimemaliza kumuongea, Arthur W. Spaldings, Milton E. Ken, Lorin D. Doin. Wote hawa wakaandaa kongamano hilo. Kongamano hilo lilihusu wachungaji na viongozi wa kanisa na walimu wa Biblia katika vyuo. Lilikuwa ni kongamano la kisomi, kongamano kubwa kuwahi kufanyika katika kanisa la Waadventista Sabato 1919. Hakuna Leroy Froom, hakuna sijui The Coming of the Comforter, hakuna sijui evangelism akijaandikwa mapema kabisa mwaka 1919. Kongamano hili lilijumulisha wachungaji kama nilivyokuambia, jumla walikuwa watu kama 65 hivi. Wakakaa, baadhi ya mambo waliokuwa wakijadili katika kongamano hilo, nafasi ya Kristo, yani the personhood of Jesus Christ. Inaonekana bado kulikuwa kunahitajika ufafanuzi zaidi kumwelewa Kristo zaidi, kazi ya upatanisho ya Kristo, kazi ya Roho Mtakatifu, maagano mawili, tafsiri ya Mashariki, kitabu cha Ufunuo na siku 1260, Marekani katika unabii na kadhalika na kadhalika. Nini kilichotokea katika kikao hicho? Kimenukuliwa katika
Mtumishi Filipo,
Naam.
Malizia eneo hili la encyclopedia.
Nadhani na mimi nimemalizia, ndio mwisho kabisa yani hapa.
Tukaribishe.
Ngoja ninukuru tu hii nukuru hapa, alafu nimejaribu kuongea kwa kweli jamani, kihistoria na kwa upana zaidi ili tusaidiane, kwa sababu tuko hapa katika kusaidiana na kuangalia kanisa linafundisha nini. Jambo kuu la badiliko kulingana na washiriki katika kongamano la Biblia la mwaka 1919 lilikuwa taarifa maarufu ya Ellen White ya Kikristo kutoka kitabu Tumaini la Vizazi, kama tulivyoona kwamba ndani ya Kristo kulikuwa na uhai kwa halisi usiokopwa na usiotolewa. Kwa hiyo kongamano hilo lilikuwa refu sana, na hilo ndio lilimpelekea baada ya hapo Prescott aandike kitabu The Doctrine of Christ. Angalia sana katika kitabu hicho, ni nukuru tu kuhusiana na Kristo. He is the I am, ancient Israel, he knows no past as he know no future. Yani hana mwanzo wala hana mwisho. Lakini juu ya Roho Mtakatifu, of the Holy Ghost as a divine person dwelling in the church to be honored and invoked and obeyed and implicitly trusted, they know. Ngoja, samahani, ni nukuru hii, nimeinukuru vibaya. Hii nukuru nataka naipenda sana. Not only individual Christian but whole communities of disciples are found who have been so imperfectly instructed that they have never known that there is a Holy Spirit. Anasema kwamba washiriki wengi na wafuasi wengi wa Kristo wamefundishwa kimakosa kiasi kwamba hawajajua kwamba hata kuna nafsi inayoitwa Roho Mtakatifu, isipokuwa as in an influence, wamefundishwa tu kama ni mguso, ni nani fulani hivi, impersonal something to be vaguely recognized. Of the Holy Ghost as a divine person dwelling in the church to be honored and invoked and obeyed and implicitly trusted, they know nothing. Kwamba washiriki wetu na waumini wetu hawajui kwa sababu hawakufundishwa, hawajui kuhusu nafsi ya Roho Mtakatifu na vitu vingine. Kwa hiyo kutokea hapo sasa ndio kukawa na mafundisho zaidi yaliyopelekea Kutengenezwa kwa kanuni ya kanisa ya mwaka 1931 yenye fundisho la utatu kamili lilivyoelezewa kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Jamani, asanteni sana. Nadhani nimetumia muda wa kutosha kueleza historia yetu na kuweka mambo bayana ili watu ambao wanatahayari wanawekwa ndivyo sivyo waweze kuelewa nini kinaendelea kanisani, na Bwana awabariki sana. Labda kama kuna maswali na kutaka uelewa zaidi, hasa kwa ndugu zangu kama vile kina Hari na wengine wengine. Bwana awabariki sana.
Asante. Asante. Wapendwa, kama kuna mtu ana swali. Okay, nimegundua hiyo nani ilikuwa inatoka kwa Daudi, kwa Filipo. Maana nilipomtoa mnaona hakuna tena mwangwi. Kwa hiyo Filipo, angalia tena namna ya kurekebisha hizo device zako ili zisituletee mwangwi. Filipo ametumia muda mrefu zaidi ya dakika 40 akieleza historia ya fundisho la utatu katika dhehebu la Sabato. Nimevutiwa zaidi na pale aliposema kwamba, aliponukuu pale waliposema kwamba waumini wa kanisa la Wasabato hawajafundishwa vizuri kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa nini nalisema hivyo? Nalisema hivyo kwa sababu nyinyi ni mashahidi kupitia channel hii. Nimejadili na Mwalimu Ndacha kuhusu neno Mungu Roho. Ndacha huwa hasemi Roho Mtakatifu, yeye anasema Mungu Roho. Kumbe ni mmoja wa ambao hawajajua vizuri Roho Mtakatifu ni nani, ndio maana haoni shida kusema Mungu Roho, jambo ambalo mimi nilipojaribu kumuuliza tulipokuwa wawili, alifika mahali akakiri kwamba hilo neno hajawahi kunisikia mimi nikisema. Akasema ni kamusi ya Roman Catholic. Tulipoenda kwenye kamusi ya Roman Catholic imeandika Roho Mtakatifu, yaani Mungu Roho Mtakatifu, lakini yeye anasema Mungu Roho. Baadaye tulipokuja kumkaba na kumuuliza, je, ndani ya Biblia hakuna andiko la Mungu Roho Mtakatifu? Yeye akasema hamna. Tulipomsomea Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4, ambao mstari wa 3 Petro anamwambia Anania, ni unukuu hapa, inasema nini? Matendo ya Mitume ile sura ya 5, Matendo ya Mitume sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4 inasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kuasiri sehemu ya thamani ya kiwanja? Hapa mstari wa 3 anatajwa Roho Mtakatifu. Tunaenda mstari wa 4. Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Kumbe kwa mujibu wa maandiko, Petro anapomtaja Roho Mtakatifu, maana yake anamtaja Mungu. Na ni katika swala hilo hilo ndio tunaona Yesu akitoa maagizo ya wanafunzi wake kwenda kubatizwa. Tunaona Roho Mtakatifu naye yupo. Mathayo 28:19 inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana. Anafubanda anasema, mwalimu, mimi nina swali lakini sijui jinsi ya kuingia live. Hebu hilo swali liandike hapa.
Anaf Banda, hebu andika hilo swali lako hapo tuweze kulisoma. Ninashukuru wale wanaosema sasa sauti iko sawa. Kwa hiyo tumuombe tu ndugu yetu Philip kwamba aangalie vifaa vyake ili tuweze kwenda sawa sawa. Nilichokuwa naongea ninaposubiri swali la Margaret, swali la Anaf Banda, nimesema ndugu Filipo amenukuu nukuu moja ambayo inaonyesha kabisa kwamba wale waumini wa awali kwamba walikuwa hawana ufahamu juu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana nikasema nimesikia watu wengine wakisema Mungu Roho, hawamalizii kwa kusema Mungu Roho Mtakatifu kama nilivyonukuu. Tukiwa tunasubiri swali la Anaf Banda, Samuel Musa, karibu. Fungua maiki yako. Aya, Samuel Musa alipofungua tu maiki imemuondoa. Aya, lakini mtumishi Filipo ametoa historia ambayo wote tumeiona na wote watakaoendelea kufuatilia somo hili historia hiyo wataiona. Na kwa sababu tulitaka kujua, je, ni kweli wale waasisi wa dhehebu la Usabato waliamini nini tangu mwanzo kuhusu Utatu Mtakatifu, kuhusu fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo Mwalimu Filipo Daudi ametupitisha toka kule mwanzo. Ninachotamani kusikia ni kwamba je, ni nani ambaye atasema kwamba hicho kilichowakilishwa hakiko sahihi, ili na yeye tumpe muda tumsikilize anasema nini. Hiki ndicho tunachosubiri sasa, na kama tulivyosema tumeweka na linki. Kama kuna mwingine anaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo anataka tueleze, pengine kukanusha katika hiki ambacho kimewekwa hapa leo, tungetamani sana tusikie mtu mwenye mtazamo tofauti. Hapa tukumbuke jambo moja, bado hatujagusa Biblia, kwa sababu itatakiwa kule mwisho, hata kama si leo, lakini kwamba baada ya kujifunza leo tuje tuingie, je, yale yaliyosemwa yanakwenda sawasawa na mafundisho ya Biblia? Haya, kwa hiyo tunasubiri hayo maswali. Anafubanda, andika hapo. Lakini mimi Mwalimu Filipo, kama unanisikia, kuna swali ninalotaka kulileta hapa. Kuna hii ya 1872, alafu kuna hii ambayo wanasema ni ya leo. Ninataka kujua wewe unasema nini kuhusu hizi fundamental beliefs kuhusiana na hili fundisho la utatu. Naomba uendelee kuzieleza zikiwa hapo hapo. Mimi nataka kutoka ili nikulete tuondoe mwanga.
Okay, ninashukuru. Sijui kama nasikika ama
Unasikika?
Sijajua kwamba umeshaniweka ama umeweka nini?
Tayari nimeshakupandisha.
Ah, umepandisha tu hii hapa nukuru hii hapa. Okay, sawa. Sasa iko hivi nani Bwana Daniel, nadhani Na katika fundisho nililotoa nimejaribu kuelezea historia ya namna ambavyo mijadala ilikuwa ikiendelea katika kanisa la Waadventista wa Sabato kwa waasisi kulingana na uelewa wao, kulingana na uelewa wao. Sasa huyu nadhani amenukuru 1872 kanisa lilitoa kwa mara ya kwanza katika chapisho official kitu kinaitwa Articles of Faith as Believed by the Seventh Day Adventist Church. Nadhani ninayo hapa namna ambavyo kanisa lilifundisha. Sasa hicho kilichofundishwa kilikuwa kipindi kile cha uendelezo, yani wa nini, wa uelewa huu ni mwaka mbali sana, yani mambo mengi, Bible conference hazijafanyika, mijadala iliendelea kufanyika, mafunzo mengi yaliendelea kufanyika. Ndio maana nikakutolea statement nyingine ya mwaka 1777 ya Dudley Marvin Canright akisema namna ambavyo nuru imekuwa ikija kwao juu ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Sasa hii statement nadhani tu ameikata, kuna inayohusu pia Roho Mtakatifu. Ngoja niilete hapa. Ngoja nilete hapa kuhusu Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ameeleza tu kuhusiana na hizo nafsi mbili. Nafsi mbili hizo. Kama unaweza kuipandisha hiyo, sijui kama upo ama umetoka, ungeipandisha niwasomee. Yeye amekata tu kidogo hapo halafu akatengeneza. Mimi nitaka nionyeshe yote kwa hizi ni Articles of Faith, ni mwaka 1772 walitoa, lakini mimi nataka kusema ile ambayo hajaionyesha. Nadhani hiyo umeitoa kwa Ndacha. Ndacha alitoa juzi hiyo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hii hapa Article of Faith namba 16, that is the Spirit of God was promised to manifest itself in the church through certain gifts enumerated especially in 1 Corinthians chapter 2 and Ephesians chapter 4, that these gifts are not designated to supersede or take the place of the Bible. Anaendelea, those who deny to the Spirit its place and operation do plainly deny that part of the Bible which assigned to it this work of position. Anasema wale wanaokataa sehemu ya Roho Mtakatifu katika utendaji kazi ndani ya kanisa, kwa uwazi wanakataa sehemu hiyo ya Biblia, yani kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 inayoelezea karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuhusiana na Roho Mtakatifu kwamba yupo tayari, uelewa ulikuwa umeanza kuingia kanisani. Roho Mtakatifu ametajwa katika sehemu ya 17 ya 16 ya hayo mafundisho makuu ya imani. Kwa hiyo sio kwamba hakukuwa na fundisho la Roho Mtakatifu. Sasa huyu nadhani hii ni Ndacha alileta hapa, alinyofoa tu ka kipengele kafupi alafu hakuleta yote. Mwaka 1880 ndio yakapangiliwa vizuri mafundisho ili ulete hii ambayo yeye anakataa, anasema ni departure from the truth. Kwa hiyo si kweli ni kwamba mwaka 1872 mafundisho hayakuwa yamepangiliwa kwa usahihi wake. Sasa hivi yamepangiliwa katika makundi sita, yaani mafundisho sita: the doctrine of God, the doctrine of man, doctrine of salvation, doctrine of the church, the doctrine of the believers affair, yani mambo ya Mkristo, na the doctrine of the coming events, yani mambo yajayo ya Mkristo. Sasa hivi Waadventista wa Sabato tunaamini mafundisho 28, lakini tumeyagawanya. 1880 ndio yakapangiliwa vizuri katika hicho kinachoitwa mafundisho makuu ya kanisa, yaani fundisho juu ya Mungu, mwanadamu, uokovu, Kanisa, mambo ya Mkristo na mambo yajayo. Kwa hiyo hilo ndio fundisho la Kikristo la Waadventista wa Sabato.
Asante. Kuna swali naliweka hapa, naomba ulisome alafu lijibu.
Naam, ni sahihi kabisa. Na mimi kwa sababu sasa nadhani tutakuwa baada ya kuwa tumeeleza historia hiyo, nitatumia Biblia. Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea kabisa. Angalia na hii ninataka nimjibu Masawe aliwahi kufundisha, anasema Roho Mtakatifu si nafsi kwa sababu hakuna katika Biblia inaposema Roho akasema, isipokuwa kuna Mungu akasema na Yesu anasema. Kwa hiyo kule kutamka ndio Roho Mtakatifu haonekani kama ametamka mahala. Sasa mimi nasoma katika Biblia. Biblia hapa nitafungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume na najibu hili swali la Anafu Banda kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi inayojitegemea kabisa. Nafsi inayojitegemea. Na Matendo ya Mitume sura ya 13 inasema hivi, basi sorry. Matendo ya Mitume sura ya 13 aya tu ya kwanza. Niruke moja kwa moja aya ya pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema. Sasa kama Roho Mtakatifu anasema, hii ni nafsi, ni nafsi kabisa, yani inazungumza. Lakini zaidi ya yote Matendo ya Warumi sura ya 8 aya ya 26 anasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikotamkika. Ni nafsi inaweza kutenda mambo yenyewe. Ndio maana Yesu anasema nitakapoondoka sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi, naye akija atawaongoza huyo Roho Mtakatifu awaweke kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu ni nafsi kabisa ya. Nadhani nimelijibu kwa kibiblia hilo swali.
Asante sana. Asante sana ndugu Filipo. Asante kwa kujibu swali hilo. Anaf Banda, nafikiri umejibiwa swali kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, na ameelezwa kwamba ni nafsi kwa sababu anaongea, anahuzunika. Sasa anayeweza kuongea na kuhuzunika huyo ni nafsi. Asante sana. Kwa hiyo kama kuna swali jingine nitatamani kulipokea sasa, au kama kuna mtu ambaye atataka kuingia, tumeweka linki iko hapo kwa sababu mwingine anaweza akatamani kwamba aweze kuingia. Kwa hiyo nimekuwekea hapo, tuna dakika chache kwenda kumaliza, lakini tumepata historia iliyo ndefu na historia.
Umesikia Kuna message ya nani hapa, kama unaweza kuisoma message ya bwana nani Samueli Musa. Naona alikuwa anapata shida kuingia, mwisho ameamua kuandika tu yani. Samueli Musa ameandika kwenye iko kwenye stream. Umeiona message ya Samueli Musa? Naomba niisome. Eh? Samueli Musa anasema baada ya kushindwa kuingia ameamua kuandika, anasema naomba niandike alichofundisha Filipo ndio sahihi. Wale waasisi hawakuwa na full knowledge, ndio maana hata uungu wa Yesu hawakujua. Swala la Roho Mtakatifu kuwa ni distinctive person, walikuja kuelewa na uungu wa Yesu Kristo kuwa ni wa milele na self existent kama anavyojinasibu Yesu mwenyewe katika Marko 6 aya 50. I am in self exist, ila yani na maana ya I am, ila akina Ndacha hutumiga nukuu za waasisi wakiwa bado hawajaelewa kuwa Yesu amekuwepo bila matokeo yoyote. Wanakuja na maelezo ya Yesu ametoka kifuani kama hawa totally wrong nadhani.
David, karibu.
Jiwashie maiki. Okay.
Nani Filipo? Filipo, sisi wawili tunapoongea mmoja awe anazima maiki.
Ya niliwasha kukuambia kwamba uwashe maiki.
Aya. Karibu David.
Sawa sawa jamani. Shukrani walimu, shukrani. Nasikika?
Unasikika.
Okay. Haya jamani.
Halo David.
Swali. Ndiyo, nipo hewani, mnanisikia?
Tunakusikia, tunasubiri swali.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu Mungu aliye mmoja. Je, Mungu mmoja ni nafsi moja au ni nafsi tatu? Kwa sababu katika maandiko kuna baadhi ya maandiko ambayo yanasema kwamba Mungu aliye mmoja ana nafsi moja. Kwa mfano katika Isaya 45:23 inaonyesha Mungu ameapa kwa nafsi yake ambayo ni moja. Sasa mimi swali langu lilikuwa linaulizia kuhusu swala la Mungu ana nafsi moja au ana nafsi tatu.
Asante. Mwalimu Daudi Filipo utakuja hapa kuja kujibu swali hilo kama jinsi ulivyofundisha hapa. Lakini Mwalimu Chaka pia karibu.
Asante Mwalimu Danieli, labda baadaye akipanda Mwalimu Filipo nitachangia kwa kuuliza swali.
Asante. Hapa ninamsubiri sasa, ninamsubiri Filipo. Filipo karibu, kuna maswali hapa kwa sababu ulikuwa unatiririka na somo, mimi ningeweza kujibu, lakini kwa sababu wewe ulikuwa unatiririka na somo, hebu karibu uje ujibu swali hilo. Mwalimu Filipo.
Nafikiri ameondoka kwenye studio, labda ungemwambia afinye kwenye linki tena.
Amesharudi. Filipo, kuna swali hapa.
Nilipata hitilafu kidogo.
Je, Mungu mmoja ni nafsi moja au nafsi tatu? Amesoma Isaya 45:23. Karibu.
Isaya 45:23. Samani nilikuwa nilipata breakdown. Ngoja nitafute sasa hiyo Isaya na mimi.
Isaya 41 aya yenyewe ni ya 23.
45:23.
Aya. 45 kitabu cha Isaya aya yenyewe ni ya 23. Neno linasema katika aya ya 23 ya kwamba kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Sasa alikuwa na maana kwamba Yesu Mungu hata hajasema kwa nafsi zetu au ni nini? Maana nilitoka nje. Mungu anasema kwa nafsi yangu nimeapa. Kwa maana hiyo yeye sio nafsi, sio hajatumia wingi, ni umoja au kwa nini ameleta hiyo aya?
Kama mtaniruhusu kuchangia,
Sababu ni hii. Karibu Mwalimu Chaka, karibu.
Naam, nadhani ameileta aya hiyo sababu ya jambo moja kwamba aya inasema kwa nafsi yangu nimeapa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba nafsi ya Mungu ni nafsi moja tu. Hasa mbona sisi tunasema katika ungu kuna nafsi ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu?
Aha, basi sawa.
Nadhani ndio mantiki ya kuleta aya hiyo.
Kwanza Biblia imesema
Ndugu Filipo, sikusikii. Okay.
eh?
Yaani nilikuwa sikusikii kwa muda, lakini sasa hivi nakusikika.
Sisikiki. No. Yaani nasema hivi, Mungu ndivyo anavyosemaga, yani ndio kawaida yake ya kusema yani. Sasa ili ufahamu Biblia kuijua inasomwa yote kwa ujumla. Isaya anasema kwamba huku kidogo na huku kidogo, kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri, yani unachukua in totality ili upate kujua. Sasa Mungu huwa anasemaje? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Biblia imeeleza vizuri tu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu inatumia ni mmoja, aliziumba ni mmoja. Unaona? Mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, roho ya Mungu ikatulia. Unaona, unapata kitu kingine hapo. Mungu aliziumba ni mmoja, lakini roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Unapata nafsi nyingine hapo. Mungu akasema, unapata nafsi nyingine hapo, neno la Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mungu jinsi alivyo, ni yeye mwenyewe Mungu ana roho yake mtakatifu na analo neno lake. Sasa ukienda katika kitabu cha katika aya 23, 26, Biblia inasema Mungu akasema, ni mmoja huyo, kama alivyokuwa anasema katika kitabu cha Isaya, na tufanye. Unaona sasa hapa mambo yamegeuka, na tufanye. Mungu akasema na tufanye. Mungu ni mmoja huyo, ila anasema na tufanye, maana yake wako wengi. Mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kumbe Mungu alikuwa anataka kuumba mtu mmoja, maana hajasema na tuumbe watu, tuumbe mtu mmoja wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kadhalika kadhalika. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Huyo Mungu ambaye wakati Mungu na tuumbe mtu kwa mfano wake ametambulishwa kwamba Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke mbele za Mungu. Yaani, samahani sasa sijajua aliyeuliza swali, nijitolee mimi mfano, yani mimi nimeoa, nina mwanamke yani. Yaani mbele za Mungu mimi ni mtu, mimi na mke wangu ni mtu mmoja. Yaani sio wawili hao, ni mmoja. Kwa hiyo moja ya Mungu si moja ya mwanadamu yani. Ndio maana Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Lakini kwa mfano wa Mungu aliumba kumbe watu wawili, watu wawili mbele za Mungu ni mtu. Na ndio hivyo hivyo sasa, nafsi tatu mbele za Mungu ni Mungu mmoja.
Na sasa nafsi tatu kwa mujibu wa kabla ya ukombozi, kabla dhambi haijaingia ulimwenguni, nafsi za Mungu zilikuwa Mungu, Roho Mtakatifu na neno lake. Kwa kusudi la ukombozi, Yohana anatuambia hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa njia ya yeye, wala pasipo yeye hakuna chochote kile kilichofanyika. Aya ya 14 anasema naye neno alifanyika mwili, incarnation. Unajua kina baadhi ya wale wanaopinga mafundisho wanasema, oh, neno Utatu Mtakatifu halipo kwenye Biblia. Eti kwa sababu Utatu Mtakatifu halipo kwenye Biblia, wametupilia mbali huko ufundisho la Utatu Mtakatifu. Lakini wanatumia concept hiyo, yanasema incarnation, kwamba yani Mungu aliincarnate, the God incarnated, akatoa mwili. Kile kitendo cha Mungu kutoa mwili kithiolojia kinaitwa incarnation. Sasa tafuta kwenye Biblia kama kuna neno incarnation. Sasa mbona incarnation wanatumia na halimo kwenye Biblia? Kwa hiyo mambo bana, haya mambo yanataka tu uelewa. Kwa hiyo Yesu sasa aliyekuwa neno akatoa ubinadamu, na huyo ndio Mungu Mwana, kwa sababu nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli, lakini ni nafsi ya Mungu. Kwa hiyo bwana nani sijui aliuliza, bwana sijui nani anaitwa basi.
Asante sana. Asante sana Filipo.
Mwalimu Daniel, naomba niongezee.
Mwalimu Chaka, karibu ulisema unataka kuongeza.
Naam, naomba niongezee hapo kile kile alichokisema kaka Filipo. Unaposoma Mwanzo 5 aya ya kwanza hadi ya 3, nasema kwamba hiki ndicho kizazi au kitabu cha kizazi cha Adam, siku ile ambapo Mungu alimuumba mtu. Biblia inasema kwamba alimuumba mtu mwanaume na mwanamke, akawapa jina lao Adam. Yaani Mungu akawaita Adamu na Hawa, akawapa jina moja Adam, yani mtu. Neno Adam au Adama kwenye Kiebrania ni jina lenye kumaanisha kwamba udongo, inaonyesha asili ya huyu mtu. Na ukienda katika Mwanzo 2:23 pale anasema kwamba kwa sababu hii mtu atamwacha baba yake na mama yake na ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja, one flesh, mwili mmoja. Sasa neno la Kiebrania lililotumika pale ni neno hechad. Neno hili hechad ndio neno lililotumika pale kwenye Shema Israel, Yehova Elohenu, Yehova Hechad. Sikia e Israeli, Bwana Mungu wenu ni Bwana mmoja. Limetumika neno hilo hechad. Katika Kiebrania kuna neno ambalo linaitwa yakid. Neno yakid maana yake ni moja, absolute one. Lakini Mungu anapoasilia nafsi yake hakutumia neno kwamba yeye ni yakid, bali ametumia neno hechad, maanake compound oneness. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyojielezea mwenyewe. Hebu nisomee mwalimu Isaya 44 aya ya 24 pale. Kuna jambo moja ambalo labda tuliweke wazi pia.
Umesema Isaya 44 ngapi?
44:24.
Jamani, kuna mtu amefungua watoto wana nani? Watoto wanapiga kelele. Ni umo?
Yaani ni mimi niko na amani humu ndani.
Haya, mwambie babu atulie. Isaya 44:24 inasema hivi: Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Niendelee.
Inatosha. Hili ni swali zuri ambalo ni swali la ufahamu ambalo Yehova anauliza. Anasema kwamba mimi Ni Mungu niliyekuumba tumboni, ni mimi. Anamwongea na Israeli, anamwambia mimi ni Mungu nifanyaye vyovyote, ninayeeneza mbingu peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Swali hili ufupi wake ya kwamba hakuna aliye pamoja na Mungu. Mungu yu peke yake wakati anaumba, na kaumba akiwa peke yake kama Mungu. Lakini tunapoendelea, kwa sababu neno la Mungu ni progressive, tunapoendelea kusoma neno la Mungu tunagundua katika Mwanzo 1:1 wakati Mungu anaumba neno lake lipo na Roho wake yupo. Sasa Kiswahili mara nyingi inapofika Roho Mtakatifu inatumia neno Roho ya Mungu, lakini katika Kiebrania, Kiebrania kama Kiarabu vile kinakuwa na jinsia ya maneno yanakuwa jinsia, aidha jinsia ya kiume au jinsia ya kike. Hakuna neuter kama vile yani kama Kiingereza unavyosema he na she, lakini Kiingereza kina it, kwenye Kiebrania kitu hicho hakipo. Kwa hiyo Kiebrania bora zaidi tunaweza tukatafsiri Roho wa Mungu. Ndio maana mi mara nyingi nikisoma pale nasoma Roho wa Mungu badala ya kusema Roho ya Mungu. Kimsingi Isaya Ayubu 33:4 anatuambia kwamba Roho wa Mungu ameniumba. Maanake kumbe Roho ameumba, neno ameumba, kutokamana na maandiko ya Yohana 1:1 kuendelea, Zaburi 33 aya ya 6, na maandiko mengine mengi yanaonyesha kwamba Mungu ameumba kwa hekima yake au kwa neno lake, ambaye huyu neno kwenye Agano Jipya tunaambiwa ni Yesu. Kwa hiyo kumbe nafsi ya mwana ipo, nafsi ya Roho Mtakatifu ipo, na nafsi ya Baba vile vile ipo, lakini huyu ni Mungu ambaye ni Echad, ni mmoja. Sasa swali ambalo unaweza ukajiuliza, je, Hawa ndiyo Adam au Adam ndiyo Hawa? Tunasema hapana, Hawa sio Adam na Adam sio Hawa, lakini hawa sio watu wawili, bali ni mmoja, ni mtu mmoja. Ndivyo na Mungu naye alivyojielezea kwenye nafsi yake. Nadhani mchango wangu unaweza ukawa huyo, mwalimu ya Filipo.
Yani umeeleweka vizuri sana yani, umeweka maarifa yani kwa kweli yako wazi sana yani, hasa hiyo uliomaliza nayo nimeipenda kwamba ikiwa Adam na Eva wameitwa mtu na mwili mmoja, bado Eva ni Eva na Adam ni Adam. Kadhalika na nadhani tunajibu lile swali sijui la nani aliuliza kwamba tunapozungumza habari za nafsi tatu za uungu, kila nafsi ni independent. Ndio maana wale wenzangu wa Adventista wa Sabato nimewasomea quotation nyingi kabisa kwamba hizi ni nilikuwa nataka ni wa kanisa la Waadventista wa Sabato linafundisha nini kuhusu uungu. Sijaja nayo nadhani, sijui ama sijui nimeweka wapi ya. Basi lakini ni
Naam, unapotafuta hiyo mwalimu,
distinct persons.
naam, unapotafuta utagundua kwamba miongoni mwa hao wanaosema ni masalia au ni wana matengenezo, ikifika kwa swala la Roho Mtakatifu wanahitilafiana sana.
Aendelea.
Wapo wanaosema kwamba Roho Mtakatifu ni manifestation nyingine ya Yesu, yani Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Lakini wapo wanaosema Roho Mtakatifu ni nguvu tu za Mungu. Kwa hiyo utapata kwamba maelezo yao kuhusu Roho Mtakatifu hayana uelewano. Wapo wanaosema kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, ni uwezo wa Mungu, na wapo wanaosema hapana, Roho Mtakatifu ni muonekano mwingine wa Yesu, yaani Yesu baada ya kupaa mbinguni, pale aliposema kwamba sitawaacha mayatima bali naja kwenu upesi. Kwa hiyo wanasema kwamba Yesu, nafsi ya Yesu sasa au nafsi ya mwana wa Mungu ndiyo ambayo imekuja sasa imejimithilisha kwetu kama Roho Mtakatifu. Wapo Walioshikilia msimamo huo. Sasa inategemea unaongea na mwana matengenezo wa sampuli gani. Unaona, ukiongea na Asante, karibu.
Sasa Sasa hiyo ni kushindwa kuyatendea haki maandiko, ni kushindwa kuyatendea haki maandiko kwa sababu ukiangalia kwenye nani hii kwenye Biblia haisemi hivyo, na ndio maana ukianzisha fundisho fulani ambalo sio la kibiblia utayumba sana, yani kupata maelezo yake na mtakorogana matokeo yake mtaishana kuchanganyana tu. Sasa ikiwa nafsi ya Yesu ni Yesu ni kwamba Roho Mtakatifu ndio nafsi ya Yesu. Sasa Yesu yupo anasema hivi katika kitabu cha ni Luka, bali nitafute hiyo andiko. Ukisoma hata katika Yohana, Yesu anazungu Yohana 20:22, naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Yani Yesu yupo, alafu hapo hapo anawaambia wanafunzi wake pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo si kweli, yani si kweli. Lakini pia kusema kwamba ni nguvu inakataa, yani Biblia inakataa nguvu. Sasa tumejifunza hapo nguvu inaombaje? Kwa mfano nguvu sasa inaanza kuomba, anasema Roho Mtakatifu huwaombea kwa kuugua kusikotamkika. Hiyo nguvu inaombaje? Lakini pia hiyo nguvu Biblia inasema kuhusu Roho Mtakatifu, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Hiyo ni Waefeso 4:30, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri. Hiyo nguvu inapataje huzuni? Inapataje huzuni? Yaani vitu vyote hivyo haviwezekani, yani haviko sahihi, niko contra biblical. Nadhani maswali yameisha, Daniel naye ameondoka, na nahisi sasa tunaweza tukalihitimishia hapo. Kama kuna swali, la sivyo Daniel cheki, lakini la sivyo leo tumefafanua sana.
Mimi niwashukuru sana sana sana. Hasa kuna huyu anaitwa Violet, nilikuwa naongea naye hapo pembeni. Kuna jambo fulani la ujinga na upumbavu, mtanisamee kutumia neno hilo. Mjinga ni yule asiyejua jambo, mpumbavu ni yule ambaye analijua lakini kwa sababu anaogopa kukiri kwamba alikuwa hajui, kwa hiyo anajifanya kama hana chochote anachokijua. Violet sijui kama ni mwanaume au mwanamke. Mimi ushauri wangu tu kwako, kama ulipokea jambo ambalo sio zuri, una nafasi ya kuliondoa kichwani mwako na kupokea jambo lililo zuri kuliko hicho unachofanya. Hakitakusaidia, hakitabadilisha chochote, hakitabadilisha chochote. Huyu amesema maswali tulitaka wawepo akina Ndacha, watakuwepo, watakuwepo. Naomba Mwalimu Filipo, naomba kwanza unani umute mic. Ninamaanisha nini? Tulikubaliana wana walisema Jumatano ya wiki ijayo. Sasa Jumatano ya wiki ijayo kama watakuwepo, tutakwenda tena na hizi nukuu moja baada ya nyingine, alafu tutakuja na kwenye neno la Mungu kwamba linasema nini. Sasa kwa sababu umewasema kina Ndacha, kwa hiyo wewe kaa kimya, subiri kina Ndacha watakapokuja, tutakapokuwa tunaulizana juu ya nukuu hizo kwamba ukweli ujulikane vipi, kwamba ukweli utakuwa ni upi. Nikushukuru sana mtumishi Filipo Daudi kwa Elimu kubwa uliotoa ya kutupitisha katika kueleza historia ya waasisi waliamini nini, tena kwa miaka toka mwaka ule ulikoanza mpaka tulipokuja kuhitimisha. Lakini nataka Mwalimu Chaka, kama una neno la mwisho, hebu naomba uliseme hapo, kwa sababu nataka kwenda kuhitimisha somo. Karibu Mwalimu Chaka.
Asante. Yupo mmoja huyu kasema kwamba anajua andiko la Mungu Mwana lipo, ila anaomba kwamba kama kuna andiko linalosema Mungu Roho Mtakatifu aonyeshwe kwamba iko lipo wapi.
Huyo nimemjibu.
Wameshagundua kwamba mwana wa Mungu ni Mungu, hilo wamefanya hatua kubwa. Sasa mfano Yesu anaposema nendeni mkabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwanza kwenye andiko tu hilo moja tunapata kwamba kuna nafsi ya Baba, kuna nafsi ya Mwana na kuna nafsi ya Roho Mtakatifu. Sasa wamepiga hatua kwa sababu naam.
Shida moja hapo ameandika Mungu Roho, ndio neno ambalo Ndacha amekuwa analitumia. Hasemi Mungu Roho Mtakatifu, anasema Mungu Roho.
Sasa
nilimbana kwenye kulikuwa na hoja nikambana Mwalimu Ndacha, tueleze neno Mungu Roho umelitoa wapi? Akasema wewe Mwalimu Danieli ndio unalitumia. Nikamwambia ningekuwa nalitumia mimi ningekuwa nakuuliza. Nilipombana zaidi akasema liko kwenye kamusi ya Kanisa Katoliki. Nikachukua kamusi ya Kanisa Katoliki, hilo neno Mungu Roho hamna. Baadaye akaanza kusema unaona, nyinyi wote mliokuwa mnamfuata Mwankemwa na hilo andiko la Mungu Roho, unaona Mwankemwa anakataa. Nikamwambia wewe ndio mwongo, umeleta neno ambalo sisi hatujawahi kulitumia. Sisi tunatumia Mungu Roho Mtakatifu, hatusemi Mungu Roho.
Naam.
Asante sana.
Kwa hiyo kimsingi mwalimu, ili jambo liko wazi. Nadhani mada hii ni mshukuru ndugu Filipo kwa uweledi na kuelezea kwa urefu. Nadhani kila mwenye kuelewa atakuwa ameelewa mada hiyo, na ipo wazi kabisa kwamba Mungu kwetu amejifunua hatua kwa hatua na tangia maandiko ya kale. Mimi huwa mara nyingi nawaambia watu siamini fundisho la Utatu Mtakatifu kwa sababu ya kikao cha Nikia, wala siamini kwa sababu ya kikao cha Chalcedon ama kikao chochote walichofanya mababa wa kanisa. Ninaamini fundisho la Roho Mtakatifu kwa sababu la Utatu Mtakatifu kwa sababu ninalipata katika maandiko matakatifu. Hoja ya kusema kwamba hatuoni hili tamko sio hoja, kwa sababu ni sawasawa na mtu akwambie kwa sababu hatuoni neno Biblia kwenye maandiko basi tusilitumie neno Biblia. Ni swala ambalo hata haliingii kwenye akili, lakini the concept ya Mungu imefunuliwa katika maandiko na imefundishwa hivyo. Kwa hiyo mwalimu, ni kushukuru na asanteni sana kwa kuleta mada hii. Unajua, kwa muda mrefu tulinyamaza, na kwa sababu tulikuwa tumetulia, ikaonekana kana kwamba hatuna majibu ya kuweza kuyajibu kutokamana na haya yaliyokuwa yakiletwa na kinyume na mafundisho ya Utatu Mtakatifu na Biblia kwa ujumla. Mwanzoni ukiangalia mathalan Mwalimu Ndacha ukiangalia alikuwa anasema kwamba andiko la Mathayo 28:19 limeharibiwa, ni miongoni mwa maandiko yaliyotafsiriwa vibaya kwenye Biblia au yaliyoongezwa. Lakini nashukuru kwamba sasa hivi amegeuza angalau msimamo. Mwanzoni alisema kwamba Kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ni kinyume. Lakini sasa hivi wamefika msimamo wa kusema kwamba ubatizo wa kweli ni kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa.
Mwalimu Chaka, samahani.
Nadhani Naam.
Ndacha aliwahi kukataa nilipomwambia kwamba wewe Ndacha mara ya kwanza ulikuwa unabatiza kwa jina la Yesu tu, baadaye ukageuka ukaanza kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo, na ushahidi upo.
Akaniambia, Mwankemwa, usinisemee uongo, sijawahi kufanya hivyo mimi.
Mimi ngoja, kwa sababu Jumatano tutakuwa wote, basi tutaweza kunini kabisa.
Ndiyo. Asante.
Asante, barikiwa.
Asante sana. Amen.
Amen.
Wapendwa, tulikuwa katika somo hili la kueleza historia ya hili fundisho la utatu katika dhehebu la Waadventista wa Sabato. Endelea kujifunza, na kwa sababu sasa kuna wenzetu ambao wamesema kwamba tunawasubiri watakuja, tutatamani na wenyewe tusikilize vitabu gani walivyo navyo ambavyo vinaeleza kwamba fundisho la utatu lilikataliwa kabisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu awabariki sana mnapoendelea kujifunza. Tutafika na watu watakuja watauelewa ukweli, hata kama itakuwa kwa kuchelewa tena, kwa sababu kwenye karne ya pili ilikuwa hivi hivi, lakini walifika mahali watu wakaja wakaelewa. Ninatoa ruhusa kwa hiki kilichofundishwa hapa, share kwenye magrupu yote unayoyajua, kwa sababu zimetolewa nukuu hapa, hayajatoka maneno kutoka kichwani, ni nukuu za kutoka kwenye vitabu. Sasa tunatamani tuje tusikie vitabu ambavyo vinapinga nukuu hizi ili tuone na wao wanasemaje. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watu ambao uliendelea kuwafundisha kuhusiana na fundisho hili la utatu. Ninaomba jinsi lilivyowasilishwa leo, Roho Mtakatifu, wewe uliye nafsi ya tatu katika utatu, ninaomba kaendelee kuwafundisha watoto wako na kuwawekea kweli hii katika mioyo yao. Ninajua wengine wapo wanahangaika, mioyo yao haijatulia kama kina Violet. Wasaidie pia na wao wajue kabisa kwamba kweli yako huwa haipingwi, kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakushukuru, asante kwa ajili ya somo hili. Kila atakayelisikia tangu leo mpaka dahari zote, mpaka Yesu takapokuja, akakutane na kweli hii ambayo haitabadilika. Katika jina la Yesu, amen.